Mkongwe mwenye umri wa miaka 68 kutoka kijiji cha Mayenje, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, anaishi kwa hofu baada ya mtu anayeshukiwa kuwa nduguye kuvamia nyumbani kwake majira ya usiku na kisha baadaye kumwaya mafuta aina ya petroli kwenye nyumba hiyo akiwa na lengo la kuwasha na kumteketezea mkongwe huyo chumbani humo. Hata hivyo, maafisa wa polisi tayari wameanzisha uchunguzi wa kubaini madai hayo, huku ulinzi zaidi ukihitajika kupewa mkongwe huyo. Robert Malala ni mwandishi wetu anayesimulia taarifa hii.
Kulingana na mkongwe huyo anayefahamika kama William Maende, aliamshwa na harufu ya mafuta ya petroli majira ya saa 6 za usiku wa tarehe 23 mwezi huu, kisha kushtukia nyumba yake inateketea kabla ya kung'ang'ana na kuokoa familia yake. Kwa mujibu wa video ya CCTV, mshukiwa kisa hicho alimwaga mafuta ya petroli kisha kuwasha moto kabla ya kutoroka.
Nikaamuka mara moja kuja kuangalia ni kwa nini tuna harufu ya petroli. Nilipata veranda inawaka moto. Ukiingia ndani viti vyangu na curtains zinawaka moto. Nikaanza kupiga nduru, tulikuwa watu watatu kwa nyumba, bibi yangu na msichana wangu, nikimwamsha amke, nyumba inachomeka, tumechomwa. Nilipofika mlango wa nyuma nilipata nao kunawaka moto. Nikaingia kwa moto ikiwa nachomeka mikono, lazima niponye watu wangu kabla hatujaungua hapa. Na kijana huyo alikuwa tayari amesema atafanya kitu, na ako tayari kwenda Korinda. Kwa boma yangu niko na CCTV, kila kitu kinaonekana.
Ni kisa ambacho kimesababisha mkongwe huyo pamoja na familia kuingiwa na hofu, huku akielezea kusikitishwa na kwa nini maafisa wa polisi hawajatoa ripoti yoyote kuhusiana na uchunguzi wa kisa hicho, licha ya kamera ya CCTV kuonyesha wazi mshukiwa wa jaribio hilo.
Ndugu yangu ana ujasiri, ameshasema mtu ambao wanamshuku, na hata pia kwa msaada wa CCTV anaonekana, na serikali inajua na inajua hata inaweza kumshika. Tangu wafanye hivyo, bado hakuna jambo ambalo linaweza kutupatia ujasiri ya kwamba serikali imechukua jukumu ya kufanya hii kitu.
My brother could be dead. It could be just an ash. And he has named, as I came, I saw him saying exactly what it is. I only ask because I'm happy you people are now coming up to put it in the media. We need to see things moving as other things are moving in other parts of Kenya.
Oh, the statements were taken, CCTV camera coverage was also taken, but we've not yet come to understand what is happening.
Aidha, amelalamikia ongezeko la visa vya mauaji ambayo yameanza kushuhudiwa katika eneo hilo kwa kipindi cha miezi miwili iliyopita bila hatua yoyote kuchukuliwa na washukiwa kusalia huru.
Na hapa jirani mita 200 kijana alichukuliwa tu akawawa, akakatwa katwa, mkono ukatolewa, kila kitu ikatolewa. Hiyo pia hatujapata jambo ambalo linatendeka kwa serikali yetu. Huyo akazikwa, serikali imenyamaza tu mambo kama haya. Mwingine amewawa, mambo imenyamaza tu hivyo. Imetupa uoga.
The cases, you know, my home is this one. Next, it is here. Now it has happened here. Then after my home, somebody was killed. Then now we know very well the next, who is going to be the next.
Kuchelewa madhara yenye inaweza patikana, you never know. Wanaweza chukua kuchelewa kufuatilia vitu na pengine tena mtu amehama penye yako, amejivuta, amekuja tena afanye sasa kikubwa kuliko chenye alikuwa anataka kufanya.
Hata hivyo, kamanda wa polisi eneo bunge la Matayos Zakaria Bitok amesema kwa tayari uchunguzi kuhusiana na kisa hicho umekamilika, japo mshukiwa alitoroka na maafisa wa polisi wanaendeleza msako dhidi yake, huku wakiwaonya wale ambao wanaendeleza uhalifu katika eneo hilo ya kuwa chuma chao kimotoni.
I want to confirm that our investigation is complete. Once we arrest the culprit, he shall be presented in court to face the full force of the law. We are conducting serious investigation to unearth all these manner of crimes they are committing.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti Ya Busia.